Goli 5. Salamu kwa mnyama. Kwema lakini.
Bana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Ya mambo yanakwenda poa. Goli 5 sio ndogo, na mtu akitaka kuziona kwamba goli 5 ni ndogo azigeuze kuwa chapati.
Magoli ya leo nimetuma salamu kwa Simba kwa sababu mchezo unaofuata ni dabi.
Sisi mara nyingi tukicheza mechi tunaangalia mechi tulionayo kwa wakati huo. Mechi inayofuata tunakuja kuitafakari baada ya. Sisi haya tumeshinda magoli na unaona magoli ambayo hayana longolongo. Ni goli ambalo linafungwa unaona kabisa hakuna miamala, kuna nini, hakuna mambo fulani. Alafu unajua walianza kumsifia, yani unajua inapofikia hatua unamsifia nani, unamsifia Bakele sijui banani yule mwanamuziki.
Baleke. Baleke, Jean Baleke.
Unapomsifia huyo mtu eti unamfananisha, msifie yeye. Tusema Baleke mzuri, Baleke mzuri, lakini usiseme Baleke anafanana, yani unamfananisha Baleke na Mayele. Hii adabu itakwenda mwisho wa siku atakuja kumfananisha Mgunda na Nabi hawa. Watu watakosa adabu. Watakuja kumfananisha Mgunda na Nabi, watakuja kufananisha wapuuzi wengine na Nabi. Nabi kocha wa mpira. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi nafikiri mechi yetu na wale jamaa hatuna, tutaanza na goli 2. Kama wakijisahau ndo tunaweza tukaenda 5, 6 hadi zile nguzo za imani na nguzo za Kiislamu kama unavyoona hapa. Kwa sababu tumefunga leo nguzo za Kiislamu. Tulikuwa na nguzo za imani zilikwenda 4, lakini tukafika tukafanya nguzo za Kiislamu tulipopata goli la 5.